Kifahamu kuhusu ndoa ya Paula maybe au tangazo la Paula, basi nakwambia kuna vitu ambavyo bado haujaweza kuvifahamu. Sasa mimi Kasmalu niko hapa kupiga story na Mudra ambaye ni jamaa amehusika katika ule mchongo wa Paula, katika ile harusi ya Paula, jamaa ambaye ni wakishua anaenda kumwoa binti wa kimaskini ambaye ni Paula huyu huyu ambaye sisi tunamfahamu wa Bi Kajala. Eh bwana, inakuwaje?
I say fresh sana, fresh sana.
Unyama?
Namshukuru Mungu bwana.
Najiuliza nisipokupa hongera kivyovyote vile nitakuwa kama nimekukosea. Huenda ikawa hongera ya ndoa ama hongera ya kufanya projekti kubwa. Una deserve zote hongera, uongo kweli?
Yeah, for sure, for sure. Nastahili hongera kweli.
Hongera bwana, mimi nakupa hongera ya pili kwa sababu nikikuangalia na ulivyo participate mule ulivyojikausha mzee. Kwanza nikajua ni Mwarabu.
Eh, bwana ndugu yangu. Da. Yaani nimefanya jambo zuri. Yeah.
Sawa. Niambie ilikuwaje kuwaje mkakutana na Paula, mkakutana na Kajala, mkapanga kitu kama kile?
Mi sijakutana na Kajala wala Paula. Mi nilikutana na director. I mean, nakumbuka nilipigwa simu na director akaniita kabla ya kazi, kwa hiyo tukaafikiana, tukaongea. Kwa hiyo kilichotokea ndo vitu vyote mlivyoviona. Kwa hiyo niliitwa before na director, yeah, akanielekeza na mimi nikamuelewa, kwa hiyo tukafanya kazi.
Director gani? Majagi, Hanscana, Kenny, director yupi alikucheki?
Director Majagi, yeah, my brother.
Wakati anakupa ile script ulipokea kwa asilimia ngapi kimoyo mkunjufu, ama uliangalia pesa kwamba hii pesa mimi nikipata itanipigisha hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Binafsi mimi pekee ni mtu ambaye pia napenda kazi. Kwa hiyo mimi sikuangalia pesa sana pia, alafu kingine kilichonifanya nifanye ile kazi ni kwa sababu ya director pia. Ni kakaangu pia ni mtu wangu wa karibu sana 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 sana. Kwa hiyo kufanya naye tu kazi ni kitu ambacho pia napenda sana. Mimi sikwambii mtu napenda sana kufanya naye kazi. Yaani nakuwa comfortable sana, yaani nakuwa na feel kile kitu ambacho nakifanya. Yeah.
Sawa. Niambie kuhusu malipo ambayo mlikuwa mmekubaliana, unaweza ukataja bei? Tunaona kina Diamond wanataja bei, kina Harmonize wanataja bei, ili kuamini kwamba kibunda kimenyoka, ndio maana tumemwona pale Mudra katika ile kazi.
Binafsi yangu mi siwezi kusema kiasi ambacho nimelipwa, sio vizuri, afu pia
Maybe inavuka milioni 1,
naweza nikasema zaidi, naweza nikasema
milioni 2, yaani kama nitakuwa na karibu utasema umo umo milioni 4,
no comment, siwezi kusema.
milioni 10 basi, au haijafika milioni 10.
No comment. Yote yanawezekana, lakini pia sio vizuri kutaja kiasi ambacho nimelipwa kwa sababu pia mimi ni kijana, ni mtafutaji, afu pia hii ni kazi. Kuna wengine watanicheki, nitaweza leo nikasema nilipo kiasi fulani, kuna wengine penginepo wakanicheki, yeah, afu ile ni issue ya biashara, kwa hiyo siwezi kusema kitu kama hicho. Yeah.
Sawa. Niambie sasa kuhusu ile script wakati tunaambiwa mara ya kwanza, unaambiwa bwana ndo Kajala unaenda kushoot naye tangazo. Ulikuwaje, unajisikiaje kwamba Kajala na Paula wote naenda kufanya nao kazi kwa mpigo?
Ni jambo zuri kwa sababu pia wote ni watu ambao wapo kwenye entertainment. Dadangu Paula ni mtu ambaye pia anafahamika katika mitandao ya kijamii, vitu vingi. Kwa hiyo ni mara kwanza niliposikia nafanya nao kazi, kwa hiyo ilikuwa ni surprise, yani ni kitu kizuri kwa sababu naenda kufanya na watu kazi ambao watu ambao hujawahi kufanya nao kazi. Kwa kwangu naweza nikasema tu ilikuwa ni nasikia furaha kwa sababu ni watu ambao naenda nao kufanya kazi na ni watu wakubwa pia katika tasnia yetu.
Vizuri, nice. Pressure ilikuwa vipi? Upo kwenye tukio, Paula huyu hapa na kitu ambacho kinaenda kuandaliwa ni kitu ambacho kitazua gumzo. Pressure ilikuwa vipi juu yako wewe binafsi? Yaani ile kwamba siku ndio imefika, Paula huyu hapa sasa.
Nafikiri naweza nikasema tu hakuna kitu labda nitaweza nikapata pressure au nini kwa sababu ni vitu tu tusichukulie vya kawaida kwa sababu pia hii ni kazi. Lakini pia lazima uwe surprised kwa sababu ni watu ambao hujawahi kufanya nao kazi, vitu kama hizo. Kwa lazima kuna ile namna fulani, kwa kuna ile namna fulani lazima, kwa kuna ile namna fulani lazima ufeel, kuna hali lazima uifeel. Kwa sababu hata kitu mtu, yani watu wanaofanya kazi hizi za maigizo nini, lazima mtu uvae uhusika, uhalisia, lazima uparticipate kutokana na script ambayo imewekwa. Kwa hiyo mimi binafsi naweza tu nikasema sikuwa na ile pressure au nini kwa sababu pia nilishaambiwa ni kazi tunaenda kufanya pamoja. Kwa hiyo nilikuwa tu niko kawaida, lakini pia nilikuwa tu hivyo surprised kwa sababu ni watu ambao sijawahi kufanya nao kazi.
Bi mkubwa, father, dada, sister, uliwaambia before familia yako kwamba unafanya kazi fulani, ndio ukifanya hiyo kazi?
Ukisema ukweli sikuweza kuwapa taarifa kwa sababu pia ujue hizi kazi zetu za sanaa, ujue sio rahisi kila, kwa mfano tuchukue tu katika maisha ya kawaida, siwezi kumpigia kakaangu, oh, kaka leo naenda studio, kaka leo naenda kushoot video, kaka naenda kufanya. Kwa hiyo mimi ninaamini kitu ambacho nitakifanya watakiona. Sawa, na pia wenyewe watakiangalia, nafikiri pia penginepo watanipigia simu. Kwa mimi sikuweza kuwapigia simu na pia sikuweza kuwashirikisha kwa lolote mpaka baada ya kazi ilipotoka, wenyewe ndo walinipigia na kuanza kunieleza kwamba tumeona kazi yako.
Walipokupigia kukueleza kwamba hey, imekuwaje, bi mkubwa alistuka kwamba hey, umeoa kimya kimya na unamuonaje Paula, unaweza kumhendo mwanangu?
Hizo zipo, lakini pia niweza tu kumueleza iko hivi moja mbili, kumuelewesha. Kwa hiyo alielewa kitu ambacho nimekifanya.
Alikwambia kwamba sasa Paula unaweza kumhendo kweli Paula? Mbona unaenda kujitia makubwa? Hizo kauli mwanzoni kabla hujamwambia kama ni tangazo hazikuwepo hizo kauli.
Hamna, hajafika hupo tu aliniambia nimekuona unaoa. Sasa mbona wewe umeoa, kwa hiyo mbona siku hizi hivi vitu kama hivyo vipo tu, aliongea tu hivyo. Lakini nikamwonyesha mama, hiyo ni kazi tu ya, kwa sababu yule ni pia ni mtu mzima na ni mzazi. Kwa hiyo lazima umueleweshe katika njia nzuri, naweza nikasema hivyo.
Sawa. Vipi kuhusu baby? Mahusiano ambayo alikuwa nao alishtuka kuona lile tangazo?
Baby.
Au I'm single again.
No comment bana.
Mashemeji hawajaona iko kitu, hawajakupiga sumbua sumbua. Bwana unamwa Paula, wanaume kweli nyinyi wote ni ya mnyama fulani. Haikutokea iko kitu?
Kwa mimi siwezi kuzungumzia hilo
Lakini upo katika mahusiano.
kwa sababu
Lakini hupo katika mahusiano.
No comment.
Au ni kweli na Paula mna date?
Nope.
Ndio maana ukachaguliwa.
Hapana.
Msha commit before lakini ni washikaji wa muda.
Hapana, mimi na Paula yule ni dada yangu kwanza, hatuna hata ushikaji. Kiukweli sema kwa Mwenyezi Mungu hatuna hata ukaribu.
Kwenye namba yako hauna namba, kwenye simu yako una namba yake?
Sina.
Itoa simu yako tu search. Kama unasema kweli mimi nataka tuangalie kwenye simu yako.
Sina kweli na siku. Yaani hatuwasiliani, yani kioo tu.
Sisi tuonyeshe simu tuangalie bwana, huyu mtu namba Paula kweli hana.
No. Sina.
Tuangalie chat conversation za mwisho.
Sina namba yake. Kweli.
Kabisa.
Kabisa, ndio tulikutana tu kwenye kazi pale. Yeah, kwa sababu sisi tulienda kwa ajili ya kazi. Yeah, kama ni mahusiano ni pale tu, mahusiano yalikuwepo pale kwenye kazi bana vipi tena mahusiano ya kazi. Sio mahusiano mengine, mahusiano ya kazi bana vipi. Hivyo tu tukamaliza kazi. Yeah.
Sema akikupa nafasi kweli kweli katika moyo wako unaua pale kaka.
Kwa nini ndugu yangu?
Wewe unamwonaje Paula?
Yeah, ni mwanamke mzuri.
Wa moto sio wa moto?
Barikiwa, ni mzuri kweli. Hamna mtu ambaye atamani kuwepo naye. Yeah.
So ikitokea imekuwa ni real. Milango unaweza ukaoni tuassume hapa ndo real. Bana Mudra, kama vipi tupate sunna ya mtume tu. Tumwage ubani hapo, nimekubali kuwa mke wako kihalali. Vipi itakuwaje? Kuna ubaya kwani?
Ujue mimi siwezi kuongea chochote kuhusu hilo, lakini pia Mwenyezi Mungu ndiye ndo anapanga kila kitu. Ya Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo Huenda ikatokea, huenda isitokee. Kwa hiyo yote inawezekana.
So ikitokea zali limekushikia zala mentali kwa Paula, milango iko wazi ya kuoa wewe. Yaani tunaassume ndo tayari, yani Mungu kabariki tayari. Paula huyo hapa, nataka uoe.
Kama Mungu kabariki ya.
Au jimbo lako haliko wazi?
Kama Mungu kabariki, ujue Mwenyezi Mungu ndo muweza kila kitu. Kama kabariki, basi hamna kitu ambacho kinashindikana.
Lakini si Muislamu unaweza kumata mke wa pili Paula kama unaye sasa hivi baby.
Yote yanawezekana bwana.
So ikitokea basi tunamuoa Paula.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Na tunaomba iwe hivi, si ndio?
Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Si ndio tunaomba iwe hivyo pia.
Hamna, ni mpango tu wa Mwenyezi Mungu. Ikitokea imetokea, isipotokea haitokei.
Lakini unatamani ile, yaani tuzungumze ile kwa wanaume mimi na wewe. Mimi Paula akiniambia kwamba bwana Kasamalu milango iko wazi, ndio yangu. Jimbo mimi nalifunga lile. Naoa kabisa. Sasa tuzungumze mimi na ile kiwanaume brother. Oh, na kwa mwanaume lijali kwa amuna, si ndio? Na mimi ni Muislamu eh. Kwa imani yenu kwamba lijali kwa amuna la nisaa, si ndio? Mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke siku zote iwe hivyo. So anataka kuwa chini yako wewe, anataka umuongoze yule. Ile kiwanaume tuongee kama ambavyo wanaume tunatakiwa kuwa mashababi wanawake wanne. Unaoa oi?
Ndio maana nikasema kila kitu ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Tunamweka Mwenyezi Mungu yupo Allah. Tutazungumza mimi na wewe sasa kwa kuwaheshimu kama binadamu. Chuma hicho hapa. Unaoa uoi?
Ndio nikasema hapo before Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu. Kwa hiyo kama ikipangwa na nitamuoa, nitamuoa. Kama haitopangwa haipangwi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Ila na pia katika maisha ya binadamu hakuna mtu ambaye atamani kuoa au kuolewa. Kwa hiyo ya, naweza nikasema hivyo.
Sasa wana walikuwa wanasemaje washikaji zako kuhusu kuona zile picha?
Nani comment siku zote huwa zinakuwa tofauti. Yeah. Watu wengi walikuwa nini, yani kunicheki muhimu, yani kunicheki bana tumeona kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo hizo zilitokea sana sana. Yeah,
Wale wakwambia bwana utamweza, umeshindwa kina Rayvanny hapo maybe kina nani wameshindwa, utaweza wewe mwanetu?
Hamna. Hamna.
Bwana mwanangu choma yuko umechukua ile utaweza. Mimi mwanangu nakujua maisha yako wewe ujue. Tuna haso wote unajua utamweza Paula. Kila siku nataka pizza. Kuna watu ambao comment hivyo.
Hamna, unajua nani comment zinakuja tofauti pia. Comment zinakuja tofauti, lakini kikubwa tu ni jinsi ya kuzipokea na jinsi nawe vipi utawasilisha hizo, yani utazijibu hizo comment zao katika njia nzuri. Yeah.
Okay. Sawa. Hizo ni comment za wana. Wewe mwenyewe binafsi imekuongezea nini ile kitu iliyofanyika kati yako na Paula?
Imeweza kuniongezea watu. Imeweza kuniongezea watu na pia imeweza kunifanya angalau na mimi niweze kukua kidogo.
Kuna watu hawajui unafanya kazi gani wewe. Unajihusisha na nini? Maana still kuna watu wako na njilinji huko wanajua wewe kweli ni mwanaume wa Paula. Sasa hawajajua tangazo, hawajui wao, walihadisiwa tu. Unajishughulisha na nini maybe?
Mimi ni mwana music. Mimi naimba. Yeah.
Unaimba nyimbo gani?
Mimi naimba Bongo Flava. Naimba Bongo.
So una akili ya kutunga nyimbo hapo kwa hapo?
Mwenyezi Mungu pia kanibariki hicho kipaji, lakini pia mimi ni mwandishi wa nyimbo mbalimbali.
Ili mimi na watu to prove kwamba unaimba. Imba nyimbo ambayo inaitwa Paula tu jina.
Next time.
Yaani tuimbie. Mimi naweza nikaimba, unajua Paula. Sina sauti ya kuimba sasa. Yaani assume tu tuimbie nyimbo ambayo Paula. Kwa sababu unajua unaimba. Kuna watu wako nje unajua wanataka kusaini wasanii. Kuna record label milango iko wazi. So wanahitaji kuona talent yako bro. Unaona kina Rayvanny wana freestyle kwenye majukwaa, kina Marioo, kina Alikiba, kina Diamond, kina Louis wanafanya vizuri.
I know.
So it's your time kushine. You never know hii interview itaenda wapi unajua.
Yeah, I know.
Itamfikia nani. So onyesha talent. Bill Gates alimuuliza jamaa mmoja. Bill Gates aliulizwa na jamaa akamwambia kwa nini umekuwa tajiri? Tupe siri yako ya utajiri. Yule jamaa akamwambia, yule jamaa akajibu na Bill Gates akamwambia, chukua peni na karatasi niletee hapa. Bill Gates akamwambia andika unachokitaka hapa.
Yule mwandishi habari akasema hapana, nataka nijue siri yako ya utajiri ni nini. Bill Gates akamwambia mara pili, andika unachokitaka hapa. Jamaa yeye hakufanya vile. Mara tatu akamwambia tuambie siri yako ya utajiri ni nini. Jamaa akagoma. Kugoma, Bill Gates akamwambia hivi, siri ya utajiri ni pale ambapo unapopata opportunity unaitumia vile ambavyo inatakiwa uitumie. So ukipata opportunity kwenye maisha unatakiwa uitumie inavyotakikana, si ndio? Sisi tumekupa opportunity hapa kuimba. You never know nani anaangalia, pengine Big Simba anakuona hapa.
Na mimi naweza tu nikasema kusema ukweli, mimi nimeandaa kazi. Nafikiri siwezi
Basi imba nyimbo yoyote nje ya Paula.
na nyimbo zangu ambazo yani nikiziimba itakuwa kama vile nimeziachia tayari. Yani ndo zinaotoka.
Demo tu, hata nyimbo za zamani. Sawa, Paula hutaki kumwimbia. Basi hata ilete demo ile imba mshikaji wangu.
Ni kazi project zako. Kwa mimi naamini wakati ukifika, nafikiri hivi siku za karibuni Watanzania wengi watanisikia. Mimi naamini
Hakuna nyimbo ambazo ulikuwa unafanya mazoezi zamani before nyimbo zako?
zipo.
Basi fanyia mazoezi nyimbo yoyote hapo.
Sawa.
Tanzetu.
Sorry. Bami nina mafua. Kwa hiyo naweza nikatoa nashindwa.
Yako yeye alilalamika kwamba mwenye ile issue aliandaa ile issue hakumalizia pesa yake. Mwenye leo alisema kwamba anahitaji kumaliziwa pesa yake. Kwa upande wako wewe imekaje? Ulimaliziwa pesa yako yote ambayo mlikubaliana?
Kwa mimi naamini bosi wetu ana tatizo katika hilo, sijui hivyo kuongea labda kwa maana gani la. Lakini pia siwezi kujua na siwezi kuongelea lolote, lakini kwa binafsi yangu mimi nimelipwa pesa tena nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si haba.
Bwana Mwijaku alilalamika vile kwamba hakumaliziwa pesa yake, na kwenye interview alisema iko kitu. Nikasema maybe labda Mudra naye pesa yake aligiwa yote.
Kiukweli mimi nimepewa pesa yangu yote tena, yani sijui nikwambiaje, yani nimelipwa hata kabla sijaenda bado kazini.
Imezidi.
Ya nimelipwa kabla sijaingia kesho yake kazini. Ya kwa mi kwa Mwijaku au siwezi kuongelea chochote kwa sababu sijui pia lolote linaloendelea.
Okay. Sawa, nice. Mimi nafikiri tumemaliza. Michael, una swali la kumuuliza Mwamba? Michael hana swali. Kuna swali ambalo ungetamani tukuulize wewe mwenyewe binafsi
Mimi hapa
ambayo sisi hatujakuuliza?
hapana, mimi naamini yote nimeyamaliza, ndo haya haya. Yeah.
Ile namba Paula unayo? Mnachatigi. Bwana, ile project ilikuwa ni hatari unajua. Kama nimeoa kweli vile.
Sina. Sina.
Sawa, sisi tutafanya research tutajua. Kama turuhusu sisi tujue tutajua kwa nyakati zetu.
Kweli sina.
Lakini sawa.
Ningekuwa nazo ningewaambia.
Ila Paula mtu.
Mashallah.
Masha?
Mashallah. Yeah, mzuri.
Sema Paula mashallah. Bwana Mutra, mimi nakushukuru kwa time yako.
Bana, poa, shukrani sana.
But of course kama nilivyokuambia kuna vitu ambavyo mengine ulikuwa hauvijui kuhusu Mutra, maybe kuhusu malipo, anafanya kazi gani, ana vitu gani, ilikuwaje siku ile siku ya Paula wanawasiliana. So maybe kuna maswali ilibidi nimuulize kiumbeombea zaidi ili tuweze kupata kile kitu ambacho wewe unatamani kujua kutoka kwa Mutra, au sio? Ilikuwaje kuwaje ile siku, nani alimcheki kuhusu mapesa yamekaaje? So furahia. Mimi naitwa Kasamalu, unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram.